Yaani unajua tatizo ni kwamba Watanzania tunaongea sana.
Amna, inawezekana mipango ilikuwepo chini kwa chini, kuna sehemu imefeli. Kwa hiyo uliza ni wapi ilifeli.
Sawa. Sasa hatimaye simu za wananchi zimeita mpaka 2027 baada ya mpiga simu mwenyewe Mudathir Yahya basi amesaini mkataba wa miaka 2.
Ndio.
Kwa hiyo bado yupo sana pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo wajiandae kupokea simu zake akiwa anawapigia.
Ai, na nasikia kuna mtu apokee simu. Mwayombo, imekuwaje tena? Kwani si ulituambia kuna mimi sijasema huko.
Nani alikuwa apokea simu? Dube au?
Unajua utata wa Yanga na Muda ulikuwa kwenye dau.
Ndio.
Wamempa dau analotaka. Na ndio maana alisema yeye, alisema bwana mimi kuna watu wapo huko.
Ndio.
Hata mnyama mwenyewe anatajwa tajwa, mnyama naye.
Ndio.
Naye alikuwa ameingia penye, alikuwa anataka kidogo anyake mtu ili akatulie naye kule ajipoze, bwana wewe umenichukulia fulani, ngoja mimi
Alianza kupenyesha penyesha chini chini hivi. Ndio.
Kwa hiyo siku hizi ndio michezo yenyewe.
nimemchukua huyu. Ndio michezo hiyo. Baadaye hiyo imezoeleka.
Sio siku hizi. Tangu zamani akina Mbuyu Twite.
Kwani wewe ukumbuki?
Mbona kama inakuwa too much sasa?
Hizi timu ndo zilivyo.
Haya.
Alafu unajua sasa hizi Simba wakitaka mchezaji, Yanga akijua tu anaenda panda dau anamchukua.
Ila hii michezo mimi naipenda hii.
Eh?
Unaipenda?
Ya kupandia na dau unaipenda?
Sana. Iko vizuri sana.
Sasa Muda amepewa alichokuwa anakitaka. Yes, amepewa alichokuwa anakitaka, amesaini kandarasi ya miaka 2. Nakumbuka amekuwa na kiwango kizuri sana Yanga. Amecheza kwa mafanikio Yanga. Kwa kivyovyote vile ilikuwa ni lazima waheshimu na abaki. Kumbuka tangu anatua Yanga, Mudathir Yahya, yes, amebeba makombe, amefanya makubwa.
Ambeba makombe tu.
Yaani na amecheza mpira mkubwa sana. Na kuna vitu alibadilika. Kuna wakati alikuwa anafunga sana, nakumbuka kipindi kile wakati anacheza karibu na eneo la mwisho chini ya Gamondi, Yeah, alimtengeneza akimfanya acheze karibu na box la mpinzani.
Yes.
Kwa mimi naamini kwa kijana Mtanzania kama yule, kwa klabu kama Yanga yenye mipango ya kufika mbali, kumpoteza ingekuwa ni pigo kwao. Kwa naamini kubaki naye basi kuna kitu kikubwa ameenda kukiongeza. Hii ni tija kubwa sana kwa upande wao. Yeah.
Na wakati Mwayombo anazungumzia namba, msimu wake wa kwanza, kumbuka wakati anacheza Young Africans aliingia, wakati anajiunga na Young Africans aliingia kwenye dirisha dogo msimu wa 2022-23.
Sawa na Ndio. Mwake wa kwanza? Ndio.
Yes, aliingia dirisha dogo, alicheza michezo 10 dakika 546, akafunga mabao mawili, aliassist bao moja.
Ndio.
Msimu unaofuata ambao alicheza sasa full season msimu juzi, alicheza michezo 25 dakika 1680, alifunga mabao 9, assist 2. Msimu uliotamatika kwa maana ya msimu huu ambao umemalizika, alicheza michezo 27 dakika 1873, akaweka kambani mabao matatu, akaassist mara 4. Kwa hiyo hizo ndo takwimu za Mudathir Yahya Abbas akiwa na uzi wa Young Africans kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndio. Na kubakia kwake sasa tusikie kutoka kwako namna ambavyo unaona kubakia kwake, nini hasa ambacho kinaongezeka ama kinaendelea kuwa bora zaidi kwenye kikosi cha Yanga?
Kwa hiyo ukiangalia kwa muda, umri wa miaka 29 anatafuta umri wa miaka 30 ni peak time hapa. Jana tulikuwa tunazungumza umri ambao mchezaji anakuwa kwenye ubora mkubwa sana ni kuanzia umri wa miaka 22 mpaka miaka 29, na Mudathir Yahya Abbas yuko kwenye hiyo eneo ambayo yuko kwenye eneo la peak time.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo Mudathir Yahya Abbas amekuwa akiviofa ni viungo wachache sana ambao kwenye ligi yetu huwa anakwenda kuviofa. Ukimwangalia Duke Abuya, ukimwangalia Musa Barakonte pamoja na Salma Abubakar Sure Boy ambao yuko nao pale kwenye kikosi cha Young Africans, wote wana sifa tofauti na ambazo yuko nazo Mudathir Yahya Abbas. Viungo wengi ambao wako nao Yanga ni viungo ambao ni mapasa wazuri, lakini moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akiviofa Mudathir Yahya Abbas ni ile work rate yake ndani ya uwanja. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye maboksi yote mawili kwa ufanisi mkubwa sana. Anaporudi kuja kuzuia anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye anafanya challenge nyingi ambazo zinamhitaji kiungo mkabaji ambazo anatakiwa kuweza kwenda kuzifanya yeye akiwa kama supportive midfielder, kwa maana kwamba kiungo ambaye anakwenda kumsaidia kiungo mkabaji pase, ambao eneo hilo amekuwa akicheza Khalid Aucho. Ukimwona akirudi kwenye eneo la box lake kuja kuzuia, unaona blocking, unaona tackling, unaona interception, unaona vitu vingi sana vya kiulinzi ambavyo amekuwa akivifanya Mudathir Yahya Abbas. Lakini pindi timu inapotoka kutoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia, ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vitu vingi sana. Ulikuwa unaona akifanya zile late movement, Kwenye kikosi cha Young Africans, hususan chini ya Miguel Gamondi, sehemu ambako kwenye msimu ambao alifunga mabao mengi sana. Wakati Young Africans wanatengeneza nafasi, yeye alikuwa anakimbia taratibu, anakwenda kukutana na mipira na alikuwa anaweka kambani. Lakini kitu kingine ambacho amekuwa akikifanya ni uwezo wake wa kukokota mipira kutoka kwenye eneo la chini kuipeleka timu juu, kwa maana kwamba ni box to box midfielder mwenye uwezo wa kukokota mipira na kuweza kupiga pasi.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho yuko nacho na viungo wengine hawana kwenye kikosi cha Young Africans ni uwezo wake wa kufunga. Leo hii ukitaja namba 8 ambaye amefunga mabao mengi ndani ya Young Africans tangia Mudathir Yahya amesajiliwa, hakuna kiungo ambaye amefunga mabao mengi. Sio Duke. Duke wakati yuko Singida hajafunga mabao mengi. Duke hata mara baada ya kujiunga na Yanga hajafunga mabao mengi. Vivyo hivyo pia kwa Salma Abubakar Sure Boy hajafunga mabao mengi. Lakini Mudathir Yahya Abbas, licha ya kufanya majukumu yake ya kiulinzi, licha ya kufanya majukumu ya kuisaidia timu kwenda kutengeneza nafasi, faida nyingine ambayo yuko nayo ni uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye mechi ambazo Young Africans wanahitaji matokeo. Kama unakumbuka msimu chini ya Miguel Gamondi ambapo anachukua ubingwa, alifunga mabao mengi sana ambayo yalikuwa ni muhimu. Mechi dhidi ya JKT, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana, alifunga bao ambalo liliweza kuwapa ubingwa.
Ndio.
Mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo Yanga walishinda 4-2 kama unakumbuka, pale KMC Complex, Yanga kuna kipindi walikuwa nyuma kwa mabao, lakini Mudathir Yahya Abbas aliweza kwenda kufungua.
Mechi nyingine na Namungo dakika ya jioni.
Yes, mechi na Namungo pia dakika za jioni chini ya Kaze.
Ilikuwa Azam, ilikuwa Chamazi Complex ile.
Yes, wakati kocha wa Namungo alikuwa Kaze, ulikuwa unaona pia waliweza kufunga bao game na Mashujaa.
Mechi na Mashujaa,
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafunga kwenye nyakati muhimu sana. Lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa, game dhidi ya TP Englebert Mazembe alifunga miongoni mwa magoli mazuri sana kwenye ule mchezo.
TP Mazembe, yeah.
Kwa hiyo kwa Young Africans kuendelea,
Hata game na CR Belouizdad yeye ndo alianza kuwainua wananchi kwenye viti.
yes, kwa maana kwamba
Baada ya goli lake naona Yanga kidogo akashika kasi.
momentum ilikuwa imeongezeka na hali ya kujiamini ilikuwa imeongezeka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya majukumu yake ya kiulinzi kwa ufasaha, lakini pia pindi unapomtaka aende kufanya majukumu yake ya pili, kwa maana majukumu ya kiushambulizi, amekuwa akifanya hivyo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa Young Africans kuendelea kubaki na mchezaji kama Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwasaidia zaidi Young Africans kutokana na hiyo work rate yake ambayo amekuwa nayo kwenye kikosi cha Young Africans, ambacho viungo wengine wa Young Africans huwa hawafanyi hivyo.
Sawa, bana, dakika ni ya 52, tatu pekee ndizo ambazo zimesalia kabla tujamsikia Rehema na Mudathir Yahya Abasi. Kwako ni suala la aina gani? Ni bora ama umelipokeaje kwako wewe?
Kwangu mimi nimelichukulia ni swala ambalo Yanga wamejua kitu gani ambacho wanakifanya. Unajua kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya kwenye timu yako bora ni kuendelea kuwabakisha wachezaji wako walio bora na kuongeza wengine walio bora ili mradi waweze kuungana kwenda kuifanya timu iwe bora zaidi. Kwa sababu kama ungeruhusu kuondoka kwa Mudathir Yahya, ingewalazimu Young Africans kwenda kuingia sokoni na kwenda kutafuta kiungo mzawa mwenye ubora kariba ya Mudathir Yahya. Tunarudi kwenye viungo wazawa ambao tunao, wanapatikana kwenye vilabu vidogo. Kiungo gani ambao unakuja kumuona anafikia kariba ya kile ambacho anakuofa Mudathir Yahya? Kwa hiyo unaweza kujikuta umeingia tena sokoni ukapoteza kiasi kikubwa cha pesa kwenda kutafuta viungo ambao wanaweza kuja kufikia kwenye level ile ya Mudathir Yahya na ukakosa. Kwa hiyo kubakia na mchezaji bora kama Mudathir Yahya kwenye squad yao ni kitu muhimu walichokifanya, ni kitu ambacho mwalimu yoyote yule ana opti kukifanya. Cha kwanza, watunze wachezaji wako walio bora ambao wamemaliza mikataba. Hichi hapa Young Africans wameshakifanya.
Ndio.
Cha pili, waongezee wengine walio bora ili mradi waje kuungana nao na waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaona wamemuongeza Barakonte, anakuja kuungana na kina Mudathir Yahya. Kwa hiyo hii ni pongezi kwenye timu ambayo inafahamu kitu gani ambacho ilikuwa inakifanya.
Sawa, ni kama ambavyo amesema Nira, namna gani ambavyo Mudathir Yahya anaendelea kuwa na ubora lakini pia kusalia katika kikosi cha timu.
Kuweza kumaintain mchezaji ambaye umekuwa naye na akakupa mafanikio. Of course ukimzungumzia Mudathir Yahya na Yanga huwezi hata kumtaja katika mafanikio ambayo Yanga wameafikia kucheza fainali ile ya kombe la shirikisho, lakini vile vile hata hatua ya kuingia robo fainali ya klabu bingwa, mchango wa Mudathir ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama angeondoka Yanga, nadhani Barakonte kaenda kwa wanasema si kuziba nafasi ambayo iliachwa na Khalid Aucho, lakini mimi pia wanapata mashaka na mchezaji mpya ambaye anaingia katika kikosi alafu akakuta squad kubwa ama eneo lile ambalo anacheza, kama eneo ambalo anacheza yeye Barakonte, unajua wale ni viungo.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna namna ambavyo ukikutana na viungo ambao ni wazoefu, kuna namna ambavyo ile si unanielewa, sijui kwa mtu ambaye amecheza mpira atakuwa ananielewa.
Ndio.
Kuna mazungumzo ambayo mnaongea lugha moja, kuna namna ambavyo mnatumana, we nenda, nishuke, baki na vitu kama hivyo, hata namna ambavyo mnaweza mkaswitch.
Moja.
Kwa hiyo kumwacha kwa kumbakisha kwa Mudathir, umefanya jambo zuri na ndio uungwana. Mtu ambaye amekupa mafanikio ama mtu ambaye amekupa furaha, ni vizuri kuongea naye mkafanya negotiation ili maisha yaweze kwenda, lakini sio ya kuchukulia poa tu bwana, Potelea mbali, mwache aende. Akishaondoka huku nyuma ndo anasema majuto ni mjukuu. Lakini amefanya jambo zuri. Sidhani kama Mudathir alikuwa na demand mamilioni ya pesa kwa namna hiyo. Kuna vitu ambavyo vinaongezwa katika mikataba bwana, kama kulikuwa na 150,
Alikuwa anataka 150 miaka miwili.
yes, kama kuna 150, labda wenyewe walikuwa wamefika 100, walifika 100.
Walifika 100.
Kwa 50 hiyo kwa Yanga sio kitu kwao. Wana vitu vingi sana ambavyo wamevifanya.
Afu Azam alikuwa tayari kutoa 200.
Umeona, wana vitu vingi ambavyo Yanga wamevifanya. Na Mudathir ameenda sehemu ambako ataipata furaha. Na tangu ameondoka Azam, kwa sababu ameondoka Azam hajawahi kunyanyua mikono juu kunyanyua ubingwa wote.
Wakati unachukua ubingwa wa ligi ya kuwepo kipindi kile.
Hakuwepo.
Na.
Azam Mudathir 2014.
Wakati Azam anachukua hakuwepo Mudathir. Mudathir alikuwepo kipindi kile 2014.
Bado ndo alikuwa alichukua FA tu.
Alichukua FA.
Alichukua FA. Sasa ngoja.
Unajua ile simu anawapigaga nani ile?
Najua Simba kuhusu nini?
Simba. Ile simu anawapigia Simba, Simba ndo walisababisha aondoke kijana kule, watamsajili afu wakaingia mitini. Ile simu wakamwambia tutakupigia simu.
Hivi nyinyi mnadhani ilikuwa ni rahisi sana Yanga kukubali kumpoteza huyu kijana?
Isingewezekana.
Unajua kwa nini? Hivi unakumbuka ile fainali ya shirikisho? Moyombo sana kwambia Wakongo hutaki kukaa nao sana. Yannick alijivunja. Fainali ya pili kule Stade 5 Julai Algiers, Yannick alijivunja, mwalimu Nabi anakuna kichwa.
Ndio.
Bwana wale watoto wa Mbagala wakamfuata akamwambia, sasa sikiliza. Hii fainali inapigwa kama michenzani, anapiga kiungo cha michenzani, niache mimi na kaba, shua achezeshe timu.
Na, yes, tunaona na kilichotokea, lakini ndo nataka kuongeza kwenye pointi yangu hapo kwamba kuto kuwepo kwa Khalid Aucho alikuwa ni pengo, lakini pia kuendelea kubaki na viungo, yani una Duke, una Mudathir, una huyo Balla Conte.
Waulizwa
Duke bado hajathibitisha, alikuwa kwa mkopo.
Bana, si tunaliongea jambo lilokuwepo hapa sasa hivi Mwayombo, sasa kuturudisha nyuma bwana, hilo litakuja baadaye bwana. Hayo ni mazungumzo, mbona Mudathir amezungumzika yakaeleweka?
Duke sawa.
Mchawi ni hela tu Mwayombo.
Mimi nakuelewa, lakini Duke alikuwa kwa mkopo. Ni sawa sana Mwenda amerudi Singida, huwezi kumzungumzia yupo Yanga saizi.
Sawa, mkopo. Nasemaje Mwayombo, ni vitu ambavyo vinazungumzika.
Mjomba ni mama, unajua maana yake? Ngoja, mjomba ni mama, unajua maana yake?
Haelewi.
Sijui mimi bwana.
Sasa si unajua Singida na naniliu.
Sawa, atakuja kuelewa pia. Dakika zimebakia 3 kabla ya kwenda kuchezesha draw kama si mbili, na ni wakati ambao Rehema Nangu anakwenda kugusa draw shilingi 150,000 kwa watu 35, kisha kumtafuta mmoja wa mwakilishi, alafu tumsikilize anasema kitu gani, kwa sababu shilingi 150,000, kwa sababu mambo yamekaa vizuri sana kwa upande wao. Kama bado hujacheza, malizia tu kucheza hapo katika menyu yako ya malipo. Ukifika pale utalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni ambao ni 553111, namba ya kumbukumbu ni 333, maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza, alafu tulia kuona namna gani unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi. Jacqueline Salvesa anasema leo anatusikiliza akiwa pande za Mwanza Busweru. Anasema sana, anasema napenda unavyotangaza, nikija Dar es Salaam takuletea ice cream. Ameandika hivyo. Innocent Abel anasema nafuatilia show akiwa pande za Kahama, maeneo ya Chila, Yanga bingwa tena. Ameandika hivyo katika ujumbe wake. Haji Ali anasema anapenda sana.
Shikilia hapo hapo, niko na mwakilishi huyu analeta ice cream kitamlamba, mwambie kwenye line tuko na mwakilishi.
Sawa.
Habari za jioni, hapa ni Sports Venue. Mimi naitwa Rehema Nangu, habari yako?
Unaongea na Achula Saidi Kayala kutokea Mtwara mjini.